Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. In the name of Allah, before pushing on, I would like to thank Allah for giving us good health and the most merciful, most compassionate peace and the blessing of Allah be upon His messenger, Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, his household and companions, my dear grandfathers and my grandmothers and my fathers and my mothers and my brothers and my sisters in Islam. I advise myself first and all of you to establish the fear of Allah in our hearts and translate it into practice in our daily lives and actions by becoming conceptions of Allah's presence in our daily life, while at home, with family, with friends, at work, and while having time for our service. Allah bless all of you. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. الخاتم والإمام المعصوم والحسوة الحسنة والقدوة المثلى، شرف الحواضر والبوادي، زينة النوادي، حظ معادي وحفظ الحادي. يا طريدا يا طريدا ملأ الدنيا اسمه، وخذ من على كل الشفاء، وأخذ زهرته عسرة لتلقاها عروات عمروا. أما بعد، إخوة الإسلام، عباد الله، enyi ndugu zangu katika imani, shukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chetu mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, mada yangu ya leo nitazungumzia kuhusu ilmu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala na maarifa ya kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maarifa ya kuijua hii dini ya Uislamu, ya kuijua hii dini ya Uislamu tena kwa dalili. Ndugu zangu katika imani, ilm, tambueni ni wanadamu. Wallahu Allah warehemu, annahu yajibu alaina, ila hakika wajibu kwetu sisi taallumu arba'i masaila, kujifunza au kusoma mambo manne. Alula, jambo la kwanza katika hayo mambo manne, alilmu wa huwa ma'rifatu Allah, ni ilmu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, wa ma'rifatu nabii, na maarifa ya kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ma'rifatu din alislam, na maarifa ya kuijua hii dini ya Uislamu bil adillati, kwa dalili. Ma ad-dalil? Ni nini dalil? Dalil kitabu Allah fi sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu Waislamu, au Qurani wal hadith Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, Qurani na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu Waislamu,
Endelea.
Ndugu zangu katika imani, Ndiyo asli ya ilmu zote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maisha yake yote yalikuwa ni Qur'ani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutajuaje kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maisha yake yote yalikuwa ni Qur'ani? Tutajuaje? Siku moja masahaba radhiallahu anhuma walimfuata Mama Aisha radhiallahu anha. Walipomfuata Mama Aisha radhiallahu anha wakamuuliza, ya Mama Aisha, ewe Mama Aisha, tupe tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema Mama Aisha kuwaambia masahaba radhiallahu anhum, akasema kuwaambia masahaba radhiallahu anhuma, tabia ya mtume wenu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tabia yake ni Qur'ani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tabia yake ni Qur'ani. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu Waislamu, na pia Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo maana amemtakasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kullahu, faqal, kwa vyote akasema, wa innaka la'ala khulqin adhim, kwamba Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rasulullah, yupo juu ya khulqa nzuri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anazidi khulqa nzuri, anazidi khulqa nzuri, tabia nzuri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anazidi. Al-Quran al-ilm asl al-ulum, Qurani ni asli ya ilmu zote. Al-Quran al-ilm asl al-ulum, hizi elimu zote za kutengeneza mandege, elimu zote za kutengeneza matreni, elimu zote elimu zote za kutengeneza mameli makubwa, elimu zote za kutengeneza magari ya kifahari, elimu zote za kutengeneza mapikipiki, hizo elimu zote hadi elimu ya kujenga majumba ya kifahari, hizo elimu zote zipo ndani ya Qur'an. Al-Quran al-ilm asli al-ulum, Qur'ani ni asli ya elimu zote. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu Waislamu, lakini pia ndugu zangu katika imani.
Hii ni Mtoro TV.